Mei 6 Alhamisi ya mwaka 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema viwanja vingi Afrika havina vigezo vya kucheza michezo ya kombe la dunia. Na habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Boko awatahadharisha mashabiki Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Manara ataja viingilio sahihi. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Waziri Mkuu kushuhudia pambano la Kiduku Dullah Mbabe. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti jingine, gazeti Ukweli Daima likipambwa na habari kubwa inayosema utamu mechi Simba Sports Club Yanga wazidi kukolea. 25 idadi ya mechi ambazo bingwa mtetezi Simba Sports Club amecheza ligi kuu msimu huu. Boni Mwaitege atangaza ujio wa albamu kali. Toni Kroos ambakisha Zinedine Zidane. Nyota ufukweni wapimwa afya zao. Na habari nyingine nasema Chui yatwaa kombe la Magufuli. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi ashindwa mwenyewe Kariakoo Derby. Tiketi za shambuliwa, mashabiki waamsha shangwe. Emirates yachochea moto wa nyota Simba Sports Club kimataifa. Na habari nyingine nasema nchi tano zathibitisha kushiriki kabadi Afrika. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema hesabu Kaizer Chiefs kafu kwa Yanga, asema wana kila sababu ya kushinda Jumamosi. Uongozi wadai haki itendeke uwanjani, hatoki mtu kwani nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na Simba Yanga kukiwasha tena, basi gazeti hili ndilo jinsi ambavyo limepambwa na habari hiyo, picha ya wachezaji wa Simba na Yanga. Mahrez sasa shujaa wa Guardiola City. Nabi ana jambo lake Jumamosi. Nabi asema hiyo itakuwa ni mechi yake ya pili ya ligi kuu Tanzania bara tangu alipokabidhiwa majukumu ya kukinoa kikosi cha timu hiyo, akipoteza dhidi ya Azam FC, lakini ikiwa ni tatu kwa ujumla wake baada ya kushinda dhidi ya Tanzania Prisons ugenini kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la FA ama Azam Sports Federation Cup. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema tambo kibao Simba Yanga. Profesa J asema muziki wetu umekuwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ocean Silent ya dhamini wanariadha wa taifa. Na habari nyingine nasema JKT yashinda nyumbani ni dhidi ya Namungo FC goli 1-0. Mtanzania kuzichezesha Pirates Raja Casablanca. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema wafungaji wa Kariakoo Derby wafunguka siri ya dakika 90. Simba Yanga si mechi ya kuonyeshana. Gazeti la Mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba pasi mbili bao. Gomes awapa mastrika mbinu mpya, moto wa Morrison Mugalu usipime. Wakali wao Mugalu ametupia nyavuni mabao 8 katika ligi kuu bara. Atawakera huyu ni Morrison, mzee wa kuwakera BM3 amekuwa mtamu kinoma kwa sasa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nabi asema wapi, awataja Chama Luis Carlinhos azua hofu. Ligi kuu Jumamosi, Simba versus Yanga saa 11 kamili jioni kwa Mkapa. Mechi 8, assist 3, mabao 3. Huyo ni Carlinhos. Huo ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema paundi milioni 90 tulieni, Man United inambeba Kane kutuliza mashabiki. Na habari nyingine nasema pigo Arsenal, Luiz hachezi msimu huu. Gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema Simba versus Yanga Mei 8 saa 11 kamili jioni wamekwisha. Vigogo Simba wavamia kambi, Mugalu Boko wakabidhiwa Yanga. Jobu andaliwa kuisimamisha Simba. Na habari nyingine nasema Star Yanga asema Nabi yaanza na Carlinhos weka nje Feitoto.
Chama Luisi waitikisa Yanga na Manula apewa zoezi maalum kumzuia Yakuba. Ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likipambwa na habari picha kubwa kabisa ya makocha wa Simba na Yanga. Tumalizie basi na gazeti ya Amani katika upande wa burudani yenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbongo amuoa binti wa TB Joshua, ndoa yake kutikisa Arusha. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Amani. Rais Samia asema wafanyabiashara mshindwe wenyewe. H Baba Harmonize hafurukuti kwa Diamond. Basi kuweza kujua habari hizi tununua gazeti lako hili la Amani uweze kujua kwa undani zaidi. Basi gazeti hili la Amani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 6 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.